Kama ingelikuwa lau kwamba kuna mtu yoyote aliyekuwa na haki ya kubaki katika huyu mgongo wa ardhi, angelibaki Bwana Mtume MUHAMMAD. Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulun hayyan wa baqiya, kama yeye dunia ingelikuwa inabaki na mwenye nayo, angelikuwa sayyidu thaqalaini wa rasulul umma. Mpaka dakika ya sasa bado tunaye, lakini aliondoka mwezi wa tatu wa mwaka wa 11. Hakika masahaba wote walipigwa na simanzi, wote utazani wamepigwa na radi katika mji wa Madina. Kulikoni? Mata Rasulullah, amekufa Bwana Mtume MUHAMMAD. Mwenyewe alikuwa akilala wa huwa fil firash almarad, akiwa katika kitanda cha maradhi, mwenyewe akisema la ilaha illa Allah innal mauta la sakarat, la ilaha illa Allah, hakika ya mauti na kilevi. Bwana Mtume MUHAMMAD akaondoka. Allah anatueleza ndani ya Qur'ani, wama kana libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, kwa hakika hatukumuacha kiumbe yoyote, mwana wa Adamu yoyote hatukumjalia kuishi milele kabla yako MUHAMMAD. Afa in mitta, ikiwa wewe MUHAMMAD utakufa, hivi hawa waliobakia nao wataishi milele? Ni suali analiuliza Mola wetu, suali ambalo halitakiwi jibu bali linatakiwa mazingatio.